Idhinishwa rasmi na tume ya uchaguzi kuwania urais huku akirejelea ahadi kuwa serikali yake itafutilia mbali karo ya shule ya msingi na ile ya upili iwapo itachaguliwa kwa muhula wa pili. Rais Kenyatta na mgombea mwenza naibu wa rais William Ruto waliandaa msafara kukutana na wananchi katika baadhi ya mitaa hapa jijini Nairobi kabla ya kuwasilisha stakabadhi kwa tume ya uchaguzi. Hii hapa taarifa ya mwanahabari Jeff Kirui.
Msafara wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ulijipenyeza jijini Nairobi. Rais akiandamana na wandani pamoja na wafuasi wa Jubilee kuwasilisha stakabadhi zake kwa tume ya uchaguzi IEBC kwa matayarisho ya kivumbi cha uchaguzi wa Agosti 8. Rais Kenyatta akitoa ahadi ambayo ikitimia huenda ikawa afueni kwa wazazi wengi.
Tunataka mwaka ujao kila mtoto wa Jamhuri ya Kenya kutoka darasa la kwanza mpaka form 4 aweze asome bure akilipiwa na serikali ya Jamhuri ya Kenya.
Umeona Wetangula tayari ameenda kutafuta kiti ya seneta, ule mwingine ameenda kutafuta kiti ya gavana, na Muthama hata amesema hataki kuwa chochote kwa sababu hataki kuwa kwa upinzani. Na Kalonzo anafanya hesabu ya kushindana na mimi 2022 kwa sababu wanajua 2017 Uhuru Kenyatta ameshinda.
Rais Uhuru Kenyatta na wandani wa Jubilee wakitoa wito kwa Wakenya sio tu kuwachagua wao bali pia wagombeaji wa Jubilee kutoka wawakilishi wa wodi hadi nafasi ya ugavana katika kaunti ya Nairobi.
Mimi niko na swali kwenu watu wa Nairobi, kati ya Bwana Kidero na Mike Sonko, nani anaelewa shida ya watu wa Nairobi? Nani anaelewa shida ya Nairobi? Ni Sonko si Sonko?
Huyu kijana Mike Sonko anaweza hiyo kazi. Mnakubaliana na mimi wenzangu? Mtu ambaye atajua ya kwamba shida ya mwananchi wa kawaida sio aongezewe kodi, ni kodi ipunguzwe na ndio aweze kuongeza pesa ambayo inabaki kwa mfuko wake.
Sisi ni highest taxpayers in Eastern Central Africa. Tuna deserve kuwa na mji msafi. Tuna deserve kuwa na mji ambao hauna msongamano wa magari.
Upeo wa mkutano ulikuwa uga wa COMESA nje ya majengo ya KICC ambapo walikunja ratiba yao ya siku.
Hakuna haja ya kutusi Jubilee, hakuna haja ya kutusi Uhuru, hakuna haja ya kutusi Ruto. Wewe uzia Wakenya ajenda yako, uache Jubilee naye uzie Wakenya ajenda yake.
We have a track record. Our competitors, despite being in government for 105 years, they have no record of any performance in their record.
Ukumbi wa siasa umefunguliwa rasmi humu nchini na Rais Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza wake naibu Rais William Ruto wanapoondoka baada ya kuwasilisha stakabadhi zao na kuidhinishwa na Tume Huru ya Uchaguzi IEBC. Wameapa ama wameahidi kwamba watafika kila kona ya nchi kwenye harakati za kurai kura kusalia mamlakani tena kwa miaka mingine 5. Jeff Kirui, KTN Leo.